Haya bwana, mizuka ya DJ Sama kutoka Shooters hapa Iringa, timu nzima ya EastAfricaTV, East Africa Radio imekita, imetia nanga na taendelea kukuonyesha, kukupa kila ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea hapa. Kumbuka tunaitazama Friday Night Live moja kwa moja kutoka Iringa, Dar es Salaam Dizim. Yupo mwanangu mwenyewe King Smash, ili baadaye atalichukua zima zima afu atalivaa. Amini. Nataka niende kupiga story na rafiki zangu kutoka hapa Iringa, ni vipaji vya Iringa. Tazungumza nao mawili matatu. Njoo tuzungumze brother. Leo tunaosha bwana, tunanyaza kupitia Tinga Kali namba moja kwa vijana, EastAfricaTV, East Africa Radio. Tunasikika moja kwa moja sasa hivi kupitia East Africa Radio 90.9 FM, lakini pia tuna kama unavyoona tunaonekana moja kwa moja kupitia Tinga Kali namba moja kwa vijana Channel 5.
Yeah.
Unaitwa nani mshikaji wangu?
Naitwa VDMB. VDMB.
VD.
Yes.
Bana VD, maeneo gani wewe mwenyeji hapa Iringa?
Ah, maeneo ya Kihesa nini?
Kihese. Ah, basi bana tulifika Kihese tukajua kama tumeshaimaliza safari hivi.
Yeah.
Kumbe tulikuwa na safari nyingine ya kufika town, lakini tulifika salama sana.
Yeah.
Unafanya muziki wa aina gani mshikaji wangu?
Mimi nafanya Bongo Flava, naimba.
Unaimba?
Yes.
Ah, basi nilivyokuona mitoko yako mikato nikasema leo kubomkubaza kwenda mbele.
Yeah.
Lakini sio mbaya. Mnakwama wapi wasanii wa Iringa? Kwa sababu tunasikia vipaji vingi vinatoka Mwanza, vinatoka Arusha. Bwana, lakini Iringa kama kidogo hivi ina mushkil. Nini tatizo?
Mimi nafikiri ndo time zenyewe za kukiwasha hii, kwa sababu kiukweli hapo katikati kuna mambo fulani yalikuwa hayaendi sawa kwenye mziki wa Iringa, lakini sasa hivi kuna vijana wamepania sana. FNL hii hapa mimi ya kwangu ni ya pili. Utakavyojua mambo ni mazito.
We. Ya pili, ya kwanza umekutana nayo wapi?
Ya pili. Ya kwanza ilikuwa da. Yeah.
Bana, huyu sio mtu mzuri huyu rafiki yangu. Kama umeweza kupenya ukaingia mpaka Friday Night Live.
Yeah.
Bana, Malcolm na kesi ya wewe, una kesi ya kujibu. Ila hongera sana, maana pale bwana mpaka upafikie FNL inabidi uwe mzuri kweli kweli.
Yeah. Ni kweli
Kwa taarifa hiyo tunaamini kipaji chako kitakuwa poa sana.
kabisa.
Hivi unaamini kwenye swala la kutoka nje ya mkoa wako kwenda kufanya vizuri Dar es Salaam? Maana wasanii wengi wanaamini kwamba wakiwa ndani ya mikoa yao, labda ni Iringa ama Tabora ama wapi, inakuwa ngumu kutoka kuja mainstream mpaka aje Dar es Salaam. Wewe una mtazamo gani kwenye hili?
Kweli media nyingi ziko da, lakini mimi nafikiri ukifocus kwenye kitu unachokipenda unaweza ukafanya ukiwa popote na mambo yakaenda. Binafsi natamani sana kupigania mziki wangu nikiwa nyumbani, lakini kwa sababu ukiwa kama mwanamuziki sio kukaa sehemu moja. Kwa hiyo nitakuwa nakuja sehemu ambazo zina viwanda ambavyo vitaupeleka mziki wangu sehemu nzuri, alafu pia narudi kuwakilisha Iringa yangu. Kwa hiyo nitafanya mziki nikiwa Iringa, lakini nitahakikisha mziki wangu unafika mbali. Yeah.
Ushafanya kazi mpaka sasa hivi ngapi? Kwa maana zile rasmi kabisa, ngoma ina audio yake imekuwa released, zipo hizo za kutosha ama ndo tunaanza?
Mpaka sasa hivi ngoma ambazo kiukweli nashukuru sana East Africa ni moja ya watu wananisupport sana. Kuna ngoma tatu zinachezwa East Africa.
We.
Yeah.
Ipi na ipi hiyo?
Kuna moja inaitwa Show Me, hii ni mpya.
Aha.
Nyingine inaitwa Ahoy, nyingine inaitwa Acha Niringe.
Acha nilinge.
Yeah.
Ipi ilikuwa project yako ya mafanikio kwa hatua yako? Maana ngoma tatu, project tatu sio kazi ndogo kwa wasanii ambao wanatafuta nafasi.
Yeah.
Challenge ilikuwa ipi ama ipi ambayo unahisi imefanikiwa kwa kiasi chake?
Show Me mimi nafikiri haina muda mrefu, lakini ina matokeo makubwa sana.
Umeona nini yani cha kufanya uzungumze maneno hayo?
Unajua mwanzo ilikuwa unaweza ukaachia ngoma leo alafu mapokeo makubwa ukayapata baada ya miezi kadhaa, lakini hii hapa hii ndani ya mwezi mmoja imeshakuwa viral sana, imeenda mbali sana. Kwa hiyo naona kabisa kwamba watu wameelewa na wanatambua kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Haya, sawa. Basi mimi nataka nione ninayoambiwa ya kweli, make jamaa kama anajipakulia minyama hivi. Sasa inawezekana ikawa sababu upawa nao hana budi kufanya hivyo. Utapiga show fupi sana ya Show Me, tuone, tuonyeshe uwezo upo.
Yeah.
Huwezi jua wadau kibao wanatazama Friday Night Live sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Unaweza kusikia simu zinaita tu, oya mjukuu rudi naye Dar es Salaam haraka. Au sio?
Inawezekana hilo.
Sama, tuko vizuri? Twenzetu mzee baba hapo. Zako mwanangu. Sasa unafanyaje Iringa? Inabidi turudi wote Dar es Salaam rafiki yangu.
Inabidi twende da.
Kazi nzuri sana sana sana. Hii inanipa ya moyo kuona kwamba Iringa kuna madini na muda si mrefu yanaweza kufika mainstream na mkafanya vitu vikubwa.
Shukran sana.
Kwa ulilofanya hapa, bila shaka Dickson Msami atakuwa kushapiga mihuri ya wewe kuperform kesho kwenye jukwaa la Ali Kiba Unforgettable Tour.
Shukran sana, shukran sana.
E bana, ambao unaitazama sasa hivi popote ulipo, sisi tuko Iringa na inapepea moja kwa moja kutoka hapa. Unaisikiliza pia kupitia East Africa Radio 90.9 FM, lakini tuko live kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Tuenzetu tukapate mapumziko kidogo, alafu tukirudi nitakuonyesha vijana wengine wengi sana, lakini pia Tunda Man nitakuwa naye baadaye. Back nasi, sisi tunakula baridi ya Iringa, au sio? Hivyo yani.